Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tuangalie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 24, tasoma mstari wa 3 mpaka wa 6, alafu nitaenda wa 19 na wa 20. Biblia inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unazofika unazimia, watu wakuu wa dunia wanazofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia hii wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache. Alafu mstari wa 19 na 20, Biblia inasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa dakika hivi chache, muda wetu utatutosha sana. Ondoa mashaka kabisa na muda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza kwa habari ya dunia, inafafanua kwa jinsi dunia ilivyofikia, namna gani dunia ilivyo katika sasa hivi, katika nyakati tulizo nazo. Hakika dunia ukitazama ni dunia iliyojaa uovu, dunia iliyojaa dhambi. Watu kuwa ni jambo la kawaida tu, mtu kumuua binadamu mwenzake anaona ni kama fahari, ni jambo la kawaida sana. Maanake kumbe ndivyo dunia ilivyofikia. Ukitazama maovu ya kila namna yanatendeka ndani ya dunia, maanake dunia imejaa uovu, dunia imekuwa ni dampo la kutupa kila aina ya takataka, kila uchafu unafanyika ndani ya dunia. Maanake dunia ndivyo ilivyofikia. Mizigo ya dhambi zake, Biblia inasema kwamba umeilemea. Biblia inasema kwamba nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uovu ambao wanadamu wanaofanya, kwa sababu ya zile dhambi ambazo watu wanazifanya. Leo hii imekuwa ni jambo la kawaida tu mtu kutembea na mtoto wake, mtu anaona jambo la kawaida, maanake ni uchafu ambao umezidi ndani ya dunia. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu aliye hai, jioni ya leo, pamoja na hayo yote dunia inavyoenenda, lakini nataka nikwambie kwamba iko hasira ya Mungu inakuja juu ya dunia, iko hasira ya Mungu inakuja juu ya dunia, pamoja na maovu yanayotendeka ndani ya dunia. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, iko hasira ya Mungu inakuja juu ya uchafu wa dunia, iko ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya uovu wa dunia, pamoja na dhambi ambazo wanadamu wanazifanya. Ila nataka nikwambie jioni ya leo, hasira ya Bwana inakuja juu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia wapendwa imeharibika. Dunia ukitazama kwa jinsi inavyoenenda haifai kabisa. Mauaji yanatokea leo hii, mambo ya ajabu yanatokea. Mtu anafunga ndoa na mnyama. Ndivyo dunia ilivyofikia. Mtu anatembea na mtoto aliyemzaa. Kuna siku nilikuwa nasikiliza baba mmoja amembebesha mimba mtoto wake pamoja na mke wake. Yaani mtoto aliyemzaa amembebesha mimba pamoja na mke wake. Uone dunia namna gani ambavyo imejaa uchafu. Dunia namna gani imeharibika. Dunia namna gani imekuwa kama dampo la kutupia takataka. Sikiliza nikwambie mpendwa, hasira ya Bwana inakuja, siku ya hukumu inakuja, hasira ya Bwana inakuja kwa ajili ya ulimwengu. Watu watenda dhambi watahukumiwa, watu watenda maovu watahukumiwa. Hasira ya Bwana itakapokuja, Yesu siku atakapokuja na sura ya gumegume, macho yake kama mwali, kwa ajili ya maovu ya wanadamu ambao walikuwa wakiyafanya. Ni heri mpendwa, jioni ya leo usikilize sauti ya Mungu, upate kutengeneza, upate kurekebisha maisha yako, upate kuokoka. Ni heri uokoke ili upate kuepukana na hasira ya Mungu. Ni heri utengeneze maisha yako kijana, ni heri mpe Yesu maisha yako. Bora ukimbilie kwa Yesu, maana mambo ya dunia yote ni ubatili. Ni heri ukimbilie kwa Yesu, maana mambo yote duniani ni ubatili na kujilisha upepo. Hakuna chochote faida katika dunia hii. Dunia hii haina maana yoyote.
Mtu umeng'ang'ania dunia unaona ni fahari, kutembea na wake za watu umeona ni fahari, kuzini umeona ni fahari, kulewa umeona ni fahari, mpaka wamekubatiza na jina la kuita cha pombe, kwa sababu unaona kwamba kulewa ni fahari. Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu bado hujajua kwamba hii dunia inakuja waka moto, dunia inakuja teketezwe. Usirizike na dunia hii, usipende dunia hii. Sikiliza nikwambie, ni heri ukampa Yesu maisha yako ili maisha yako yawe salama. Ni heri ukimbilie kwa Yesu ili maisha yako yapate kuwa salama. Haipo salama zaidi ya kuokoka. Dunia isikudanganye. Unajua, unapoitazama dunia unaona majengo mazuri, unaona kwamba ni jambo fulani, yani la fahari, unaona unajisikia raha. Au umesahau ya kwamba uovu wanaofanya watu umemchukiza Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 13 mstari wa 9, anasema tazama, siku ya Bwana inakuja, siku ya Bwana inakuja, siku ya Bwana inakuja, hasira kali na hasira ya Mungu na ghadhabu vitawaka juu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize utakuwa wapi Yesu atakapokuja kuihukumu dunia. Kama bado umeng'ang'ania dhambi, kama bado umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania uchafu wa dunia hii, umeungana na wakazi wa dunia hii ambao wanatenda mambo maovu, ambao wanatenda dhambi. Kwa zinaa ni jambo la kawaida, kwa kuzini ni jambo la kawaida, kwa kufanya ujambazi ni jambo la kawaida. Ni heri ukampa Yesu maisha yako ili upate kupona na hukumu ya Mungu. Ni heri uyasalimishe maisha yako kwa Yesu. Ni heri ukubali Yesu Kristo aingie ndani ya moyo wako. Anasema katika kitabu cha Matendo ile sura ya 3 na ule mstari wa 19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, ili zipate kuja zile nyakati za kuburudishwa. Haleluya! Kubali kutubu na urejee, dhambi zako zifutwe, hata kama ni namna gani umetenda dhambi namna gani, lakini anasema kwamba leo hii Yesu anakubembeleza, anakubembeleza kabisa. Tena anasema mwanangu, tubu basi urejee, tubu basi. Na wewe mtu ameshupaza shingo yake, anasema kuokoka ni ushamba, kuokoka hakuna faida yote ya kuokoka, anaona kama vile ni ushamba fulani. Sikiliza nikwambie, ni wakati wa neema tu, ndio maana Yesu anakubembeleza. Ni wakati wa neema tu, ndio maana Yesu anakusihi sana. Ni wakati wa neema. Sikiliza nikwambie, uko wakati ambao Bwana atakuja na sura ya gumegume, atakapokuja kwa ajili ya hukumu ya wanadamu, atakapokuja kwa ajili ya maovu ya wanadamu, atakuja tena na sura kama alionayo sasa hivi. Leo hizi anakubembeleza, unaona kama vile anakuchosha, unaona kama vile Mungu yani kuokoka kama vile ushamba. Ni kwa sababu ya neema tu. Mlango wa neema bado upo. Ndio maana Yesu anakupembeleza, anakusihi sana, anakuambia tubu mwanangu, rejea, dhambi zako zipate kufutwa. Anakubembeleza ni kwa sababu ni wakati wa neema, ndio maana anakubembeleza. Lakini uko wakati atakapokuja kwa ajili ya kuhukumu dunia, kwa ajili ya kuhukumu wanadamu pamoja na machafu na maovu ambayo wanayafanya, ndipo atakapojua kwamba kumbe ni mcha Mungu ni kwa upande mmoja tu, lakini upande wa pili Mungu wetu ni Mungu mwenye hasira sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye ghadhabu sana. Ni heri ukimbie ghadhabu ya Mungu, ni heri ukimbie hasira ya Mungu, ukampa Yesu maisha yako. Hakuna salama nyingine itakusaidia zaidi ya kumpokea Yesu, hakuna kitu kingine. Hey, sikiliza, hakuna kitu kingine kitakachokusaidia kuokoka na hukumu ya Mungu isipokuwa kuokoka tu, isipokuwa kumpa Yesu maisha yako. Hilo ndio litakalokusaidia. Hivi vitu vingine unajidanganya bure, unasumbuka bure na mambo ya dunia, kwa sababu dunia itachoma moto, dunia itawasha moto. Unaoitazama dunia unaiona, unaifurahia, unaona kwamba umefika. Hapana, sikiliza nikwambie, ni heri Yesu, mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Unajua wanadamu wa leo wana tabia moja ya kupesa sana Injili. Wanasemaga Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja mpaka sasa hivi. Sikiliza nikwambie, hata watu wakati wa Nuhu walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wakiambiwa kwamba gharika linakuja, wao wanambeza Nuhu, wanamuona kama vile Nuhu akili zimepungua, walikuwa wanamuona kama vile Nuhu afanya, anambia njoni tutengeneze safina, njoni tutengeneze safina. Wanaona kama vile Nuhu anapoteza muda, kama vile anapoteza muda. Sawa, hata wanadamu wa leo ndivyo walivyo. Ukiwaambia habari za Yesu wanapuuzia habari za Yesu. Ukiwaambia Yesu anaokoa, wanaona kama vile wewe ni mshamba, wanaona kama vile walikuwa wanapoteza muda. Sawa, hata wakati wa Nuhu walifanya hivyo, lakini matokeo yake walijikuta wanaangukia kwenye gharika, lakini matokeo yake walijikuta wanaangamia. Bwana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yasalimishe maisha yako kwa Yesu. Tunakwambia vitu halisi. Kama unasubiria uwe miongoni mwa watu kama waliokuwepo kipindi cha Nuhu, waliokuambia gharika linakuja, watu wako busy kuona kuolewa, wako busy watu kukesha kwenye mabaa, wanaona walijua kwamba kama vile Nuhu anawapa kama story, anawapa kama vile kaushuhuda fulani, watu wakaona ni jambo la kawaida sana, hawakujua kwamba kumbe gharika linakuja. Heri ni heri umpe Yesu maisha yako, ni heri uokoke. Mlango wa neema bado upo, mlango wa neema bado upo, mlango wa neema bado, mlango wa neema bado, mlango wa neema bado upo. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anakupenda. Ni heri umpe Yesu maisha yako jioni ya leo, ni heri mkabidhi Yesu maisha yako. Yesu bado anakupenda. Ndio maana anatuagiza tukuhubiri habari njema, kwa sababu bado ana mpango na maisha yako. Lakini mwanadamu leo ameshupaza shingo yake, ameifanya shingo yake kuwa ngumu. Usifanye shingo yako kuwa ngumu, maana Yesu anakupenda. Usio kama watu wa Sodoma na Gomora. Watu wa Sodoma na Gomora walionywa na Mungu, lakini hawakusikia. Biblia inasema kwamba wakati Lutu anaongea na wakweze, wale wakweze akawa kama achezaye mbele za wakweze. Kwa sababu gani? Walimpuza, walimwona kama Lutu anachowaambia kwamba hakina maana. Anaambia tukimbie tutoke kwenye nchi, wakampuza, wakamwona kama vile anaongea vitu ambavyo havipo. Ndivyo hata wewe ulivyo ndani ya moyo wako, una pesa nzuri, tunakuambia habari za Yesu, unacheka, unakuwa kejeli, unaonyesha kiburi. Hata ukiambia njoo kwenye mkutano, hutaki hata kuja kwenye mkutano. Unasema kwamba malokole, malokole, malokole daga manila, amalokole daga manila. Umeshazoea kwamba kusema hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie, tunakwambia hivyo kwa sababu tunakupenda. Hatutaki uangamie, hatutaki uangamie, hatutaki uangukie kwenye hukumu ya Mungu. Tunakupenda, tunakupenda, ndio maana tunakusihi jioni ya leo ufungue moyo wako umkaribishe Yesu. Ni kwa sababu tunakupenda, ni kwa sababu tunakupenda, ni kwa sababu tunakupenda, tunakupenda, ndio maana tunakuhubiria habari za Yesu. Tusingekuwa tunakupenda, tungekuwa tumekaa zetu ndani kanisani, tusingeweka mkutano hapa nje, kwa sababu tunaona huruma juu ya maisha yako. Wewe ambaye umeng'ang'ania dunia hii, umeng'ang'ania dunia hii, umeipenda dunia hii, umependa zinaa za dunia hii, umependa mambo ya dunia hii, uchafu wa dunia hii umeupenda, uchafu wa kila namna. Biblia inasema nayo dhambi itailemea dunia, na ukitazama ni kweli, dunia imelemewa na dhambi, imelemewa na uchafu wa kila namna, imelemewa na maovu ya kila namna. Dunia inaomboleza kwa sababu ya dhambi, dunia inaomboleza, dunia imekosa majibu, na wanadamu wanajiuliza nini hichi kinachoendelea, nini hichi kinachoendelea? Ni kwa sababu dunia imekosa majibu, ni kwa sababu hii dunia imekosa majibu. Ila nataka nikwambie jioni leo, majibu yanapatikana kwa Yesu, majibu yanapatikana kwa Yesu, majibu yanapatikana kwa Yesu. Unapokubali kumpa Yesu maisha yako, unayapata majibu yako, unayapata majibu yako. Unapokubali kumpa Yesu maisha yako, unapokubali kuja kwa Yesu Kristo, unayapata majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kuja kwa Yesu, unayapata majibu yako. Using'ang'anie dunia, dunia, dunia. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaona matukio yanayotokea katika dunia. Yamkini kama huna redio basi una simu. Ukiingia mtandaoni, matukio ya kila namna, mauaji, watu wanauana, mtu anamuua mwenzake, anatoa figo kwenda kuuza figo. Namna gani ambavyo watu wamekuwa wanyama kiasi gani, watu wamekuwa wakatili namna gani, uovu wa kila aina, uchafu wa kila namna unafanyika. Yaani dunia ukitazama mpaka unatamani ulie, ukitazama dunia unatamani ulie kabisa, kwa sababu dunia imekuwa na mambo ya ajabu, dunia imekuwa na uchafu wa kila namna. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Dunia imekuwa na uchafu wa kila namna, imekuwa na mabaya. Sio ajabu mtu kulawiti mtoto. Ni matukio ambayo kila siku yapo yanatokea. Namna gani dunia imekuwa ya ajabu, na Mungu ameona hayo machukizo. Hasira ya Bwana inakuja juu ya ulimwengu, hasira ya Bwana inakuja juu ya dunia. Ghadhabu ya Mungu itawaka juu ya watenda dhambi wote, juu ya watenda maovu wote. Ole kwao inakuja, ole.
Mungu akusaidie ole sikufikie. Na jambo la kukusaidia ni kumpa Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, hiyo ole haitakufikia. Lakini ukishupaza moyo wako jioni ya leo, ole utakukuta. Sio kwamba tunakutisha, ila tunakwambia ukweli. Mara mtu mwingine ukimwambia habari za hukumu ya Mungu anachukulia kwamba tunamtisha. Hata wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo hivyo. Watu wanaambiwa Nuhu gharika inakuja, watu wanapuuza tu, wanapuuza tu, wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Hapana, tunakwambia jioni ya leo kwamba mpe Yesu maisha yako, ili maisha yako yawe salama, ili maisha yako yawe salama, maisha yako yawe salama. Ni kumpa Yesu maisha yako. Fungua moyo wako jioni ya leo, fungua moyo wako, rejea kwa Yesu Kristo, rejea kwa Yesu Kristo, rejea kwa Yesu Kristo. Ana msamaha, ana msamaha juu ya maisha yako, ana msamaha juu ya maisha yako. Hey, ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima utakapokubali kumpokea Yesu. Ataliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuogopa kwamba nimekuwa na dhambi nyingi, siwezi kusamehewa na Yesu. Yamkini wewe ni miongoni mwa watu unaua watu, sawa, lakini ukirejea kwa Yesu anakusamehe. Haijalishi dhambi zako zimekuwa nyekundu kama nini, lakini zitakuwa nyeupe. Ni Mungu wetu aliyejaa rehema. Ni wakati wa rehema, ni wakati wa rehema sasa hivi, ni wakati wa rehema. Narudia tena, ni wakati wa rehema. Haupo wakati mwingine wa rehema isipokuwa ni sasa hivi, ni wakati wa rehema. Hey, Bwana, mpe Yesu maisha yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama na usogee, usogee hapa mbele tuombe. Ni wakati wa rehema huu. Yesu anakupenda. Ni wakati wa rehema, ni wakati wa kutengeneza, ni wakati wa kutengeneza. Bado Mungu wetu ameachilia mlango wa rehema, uko wazi, mlango uko wazi. Ni heri uingie ndani ya mlango. Ni heri usisubirie hukumu ya Mungu, usisubirie hasira ya Mungu itakapokuja, usisubiri Mungu atakapokuja kuhukumu dunia. Ni heri ukampa Yesu maisha yako, ni heri utengeneze maisha yako. Mama unanisikia, ni heri utengeneze maisha yako. Kijana, acha kung'ang'ania dhambi. Kijana, acha kung'ang'ania madawa ya kulevya, acha kung'ang'ania sigara, acha kung'ang'ania bangi, hazitakuwa na msaada na wewe. Matokeo yake zitakufanya uangukie kwenye hukumu ya kutisha. Ni heri umpe Yesu maisha yako. Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakuita jioni ya leo. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Yesu anataka kukaribishe kwenye ufalme wake. Anatamani Bwana akukaribishe. Tusogee mpaka kule getini, tusogee mpaka hapa. Sogeni, sogeni. Yesu anawapenda sana. Yesu ana mpango na maisha yenu. Yesu ana mpango na maisha yenu. Usijihukumu. Yesu ana mpango na wewe. Atamani akuokoe. Ni wewe tu kufungua moyo wako jioni ya leo. Ufungue moyo wako jioni ya leo. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Laiti ungejua Yesu anakupenda sana. Utumie mlango wa neema, bado upo. Mlango wa neema bado upo. Utumie sasa hivi. Sogeni, msiogope. Kuna watu bado mnaogopa ogopa. Sogeni, ondoa mashaka. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Ondoa mashaka kabisa. Sogea, sogea. Mliokaa kule nyuma, sogeni, sogeni bado. Ondoeni mashaka kabisa. Yesu ana mpango na nyinyi.